Kwanza kabisa watu wajue kwamba ukiwa na kitambi wewe ni mgonjwa. Wewe unafanyaje? Unaumwa. Sema tu hauna dalili tu. Kwa hiyo ukiwa na kitambi chukua hatua, muone mtaalamu wa afya, aangalie huko ndani kuzima au sio kuzima, aangalie mafuta katika mwili, aangalie figo, aangalie moyo na akushauri. Lakini pia kwa wanadodoma wenzangu, tujue kwamba tulio wengi ni wagonjwa. Tulio wengi ni wagonjwa. Sema tu dalili hatuna. Kwa hiyo wewe unayetufuatilia hapa kupitia AFM, nenda hospitali kimya kimya sasa hivi, muone daktari akushauri, akufanyie vipimo. Bila, yani usisubiri uumwe, usisubiri uamke huwezi kuongea ndio upeleke hospitali. Nenda sasa kafanye uchunguzi. Lakini kitu kingine pia kwa mamlaka sasa, kwa mamlaka inabidi pia ituunge mkono wataalamu wa afya, maana sisi tunaongea sana lakini mambo mengine yanatakiwa mamlaka pia isaidie. Ni katika kuhamasisha pia watu wa mjini wasile ugali, watu wa mjini wasile wali, watu wa mjini wapunguze sana matumizi ya chumvi, watu wa mjini huku. Na nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu. Tulipiga sana kelele kuhusu swala la chumvi. Bungeni alilizungumzia hilo swala kwamba ataongea na waziri wa fedha waone namna gani ya kuongeza ushuru pale. Na mimi nia yangu na furaha yangu ni kuona pakti ya chumvi ikiuzwa 20,000. Iwe ghali sana kuipata ili watu watumie kwa umakini sana chumvi. Maana chumvi ni adui ambaye yuko sana mtaani, ambaye hazungumzwi, hawapambani naye. Kwa chumvi pia hilo pia ni swala ambalo pia inabidi kama mnaweza pia kutafuta watu waweze kulisemea. Ni hatari sana kwenye kuleta pressure, kwa sababu tumbo inaleta pressure na chumvi pia inaleta pressure.